Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa hiyo wewe unaipenda Simba wewe, ndugu mwandishi wa habari. Bwana, kwa upande wa Simba Sports Club taarifa zipo nyingi sana. Na miongoni mwa maeneo ambayo kocha Fadlu Davids anataka kuboresha ni katika eneo lake la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji pamoja na kiungo mshambuliaji kwa maana playmaker.
Fumania nyavu.
Hapo ndio kuna changamoto kubwa sana ambayo inawakabili sana Simba, na ukiangalia ni kweli Jean Charles Ahoua ni kiungo mshambuliaji mzuri sana ambaye ana namba nzuri. Namba zake ni nzuri kwa maana anahusika kwenye magoli 9 mpaka sasa. Ana goli 5 na assist 4, lakini Jean Charles Ahoua bado hamshawishi Fadlu Davids, na hata mimi mwenyewe binafsi anishawishi ukimtazama.
Namna uchezaji wake.
Na of course namba nzuri zinambeba, na ukitaka kumhukumu Jean Charles Ahoua ni ngumu kwa sababu ya namba. Namba zinamfanya yeye aonekane kuwa bora, lakini when it is come kwenye pitch utamwona Jean Charles Ahoua wa tofauti. Anaweza kadribble akiwa peke yake kwa maana wide bila kusumbuliwa. Sio mshambuliaji, kiungo mshambuliaji ambaye anapenda kuguswa guswa. Migongano ile kwake ni changamoto. Sasa kama ni changamoto hiyo kwake na umri wake jinsi ulivyo, ina maana bado Simba anakuwa na uhitaji, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo anatengeneza nafasi kwa mfungaji kwa maana Leonel Christian Ateba imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu yeye anapiga pasi ambazo hazifiki, kuna muda anakuwa na delaying nyingi na mambo kama hayo, hana maamuzi, hawezi kuforce kuingia kwenye 18, hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi habari ambazo mimi ninazo kwenye vyanzo vyangu ni kwamba Feisal Salum Feitoto mwenye namba kubwa kuliko mchezaji yoyote kwa sasa.
Pasco, mbona hapo kwa Faisal.
Kwa hiyo nisiongee.
Ongea. Yaani umekuwa kwanza kabisa kumtaja.
Bana, nisiongee. Hataki niongee huyu.
Umeweza kumtaja Faisal Salum.
Ukashtuka, vinyoleo vikasimama, viguzwa vika.
Yaani kwamba vipi tena huko?
Bana, mwendelezo wa Feisal Salum Feitoto bado mwendelezo unaendelea. Feitoto bwana amebakiza mkataba anaenda hadi 2026, lakini issue ni moja kwamba Feisal Salum Feitoto amegoma kuongeza mkataba Azam FC.
Na tajiri alikuwa hapa amekuja da.
Yeye tajiri amekuja Dar, alipokuja Dar cha kwanza ni kumalizana naye. Na mimi naamini Feisal Salum msimu ujao atavaa jezi nyekundu na nyeupe.
Unaamini friji bovu?
Kama hilo halijatokea njooni tena mniulize. Tena nataka tu niwaambie mahali ambako mtanipata. Mkiona huko mtaani hamnioni, njooni pale kwa bulldozer pale.
Kwa Mwamposa.
Njooni pale tunaulizia tu mlinzi pale, pale mlinzi kwa Mwamposa, ulizia jamani nataka friji bovu.
Tukuulize friji bovu vipi? Mbona?
Friji bovu tena mnakuwa kama semaji kabisa Ahmed Ally. Friji bovu friji bovu mbona hajavaa?
Mbona jamaa? Wapi?
Mbona hajavaa?
Mbona jamaa tumuoni?
Mje mniulize. Bana, Feisal Salum yeye dhamira yake ya ndani ni kwenda kucheza Simba. Na mpaka muda huu mazungumzo ameshafikia pazuri sana na wekundu wa Msimbazi Simba. Faisal amefuatwa na Azam aongezewe mkataba tena aongezewe mzigo. Mshahara wake ule alikuwa anaupata uongezeke maradufu, anaenda hadi milioni 35 kwa mwezi, lakini bado mwamba ana refuse, anawaambia mbona mnaniharakisha?
Mshahara uongezeke.
Mna nini? Mnaniharakisha nini? Lakini kumbe Simba wameanza kufanya mazungumzo na uongozi wa juu kabisa pale. Na Feisal Salum ndoto yake kubwa ni kwenda kucheza Simba.
Unaona eneo la namba 10 kama kweli Faisal ataenda wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo lipo mpaka hivi sasa, japokuwa Fadlu Davids kwa kauli alitoa kwamba Jean Charles Ahoua mnamvisha ile pressure kwake yeye aone kwamba ni mchezaji wa daraja kubwa hilo, kwamba ni mchezaji ambaye kiwango chake ni cha size.
Vibaya mno. No.
Sema waandishi wa habari na vyombo vya habari ndio tunamkuza Jean Charles Ahoua David Pasco.
Jean Charles Ahoua of course namba zina, kwani namba zinadanganya? Mtu akishapiga akiwa na assist 9 kwenye ligi lazima umpe maua yake, haijalishi anacheza vipi. Kwa hiyo ukubwa sio kwamba anaviko ukubwa, alikuwa MVP alikotoka Ivory Coast, kwa hiyo alichokuja kufanya ni mwendelezo. Issue ni kwamba analishaje eneo lake la ushambuliaji. That's problem. Huwezi ukawa playmaker alafu sawa una hizo assist za kutosha, lakini hizo assist pia zinakuaje? Kiungo mshambuliaji ni yule ambaye kuna muda ana force. Anaona mipango haiko sawa, inabidi alazimishe aingie hadi kwenye 18 apigwe kiatu. Mfano mdogo ni Awesu Awesu. Awesu Awesu alipewa mechi ya juzi dhidi ya Ken Gold, akaona kwamba ndani kule ni changamoto, watu hawafiki. Chuma kikaingia kwenye penalty area akapigwa kiatu, penalty. Leonel Christian Ateba anapewa anapiga. That's how playmaker has to be. Yaani playmaker ni yule anaye force, anaona kabisa hapa kingi mambo mazito, ana force kingi hadi anaingia kwenye 18.
Ahoua ana hilo.
Ahoua muoga sana. Yaani Ahoua anakwepa sana viatu. Sasa mimi nashangaa umri wake, lakini anakwepa sana viatu, anatakiwa aonyeshe ubora wake, lakini mwisho wa siku wanahitaji eneo hilo la playmaker, na taarifa ya Feisal Salum iko 100% kwamba Faisal anataka Simba.
Tuachane na
Kwa nini anataka Simba? Kwanza anajua platform, akionekana pale kwenye klabu ya Simba ni rahisi kujitangaza na kujiuza zaidi. Azam FC ni timu nzuri ambaye inalipa mishahara na facilities na kila kitu ni bora kuliko Simba na Yanga. Lakini Azam FC hawana historia nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Ili mchezaji uonekane, lazima ushiriki CAF Champions League consecutives, yani mara kwa mara uwe na hiyo consistency. Sasa Faisal Salum mbaya zaidi, wakati ameondoka Yanga Afrika ameenda Azam, Yanga walifika finali ya Confederation, ili muuma sana.
Of course. Faisal aliumia.
Sana. Alipewa pesa nyingi na nini na Azam, nyumba, gari, maisha mazuri Zanzibar na vitu kama hivyo, lakini kwenye moyo lazima umie kwamba kumbe mimi nilikuwa sina mchango huo ambao nilivikwa, kwa sababu timu imefika finali bila yeye, timu ikatetea mataji yake.
Timu Bila yeye.
Lakini mwisho wa siku akija kuangalia kati ya Yanga na Simba timu gani ambayo inaenda zaidi mara kwa mara, atagundua kwamba Simba anaenda robo finali mara kwa mara. Simba ameenda robo finali 5, 4 za ligi ya mabingwa, moja ya kombe la shirikisho. Consecutive, yani mfululizo, mtawalia wa Kiswahili sanifu, mara 5 mtawalia.
Of course.
Kwa Faisal anajua akikanyaga Simba pale ni rahisi Mamelodi kumuona, Pyramid kumuona, Ahli kumuona, Uturuki, sijui EPL.
Vilabu vikubwa vikubwa.
Yule Faisal to me kwa age yake aliwahi kuzungumza Emmanuel Amunike kwamba Faisal anaweza akacheza Barcelona. Oya, mimi naungana naye.
Kwamba Faisal huyu anaweza akacheza hata Baka.
Yaani kama sio Barcelona, Faisal anaweza akacheza timu yoyote Ulaya brother.
Hata Man City.
Basi tu ni kwa sababu
Bana sawa, tuachane na Faisal Salum. Jina gani jingine ambalo lipo katika wekundu wa Msimbazi Simba ambalo linatajwa sana?
kuna taarifa ipo za ndani nilizopenyezewa, hii sijaisema popote bwana.
Tuhebu tumwagie sasa hapa.
Nyie mna raha bwana.
Tumwagie.
Hii hata kwangu tu nyinyi sijapeleka kwenye Instagram.
Nani huyo?
Mna raha nyie. Hapo hapo Simba hapo. Wakati wanapambana kumpata Faisal Salum, tayari jina la Allan Okello limetumwa pale Simba. Allan Okello ni nyota wa timu ya taifa ya Uganda Cranes. One of the best attacking midfielder. Kama umewahi kutazama viungo wa kisasa washambuliaji, ni Allan Okello. Mimi kwanza nilivyopenyezewa taarifa nikashtuka. Cassius Magori Mafia, yeye ndo anahusika kwenye huu mpango mzima.
Magoli.
Magori.
Mwamba na asilimia ngapi za kutua sasa?
Allan Okello ana asilimia kubwa sana kwa sababu kwanza tayari mazungumzo yanaendelea na mazungumzo ya pande mbili yanaendelea kuchakatwa. Mchezaji mwenyewe na management yake wanatamani mchezaji acheze Simba. Mchezaji mwenyewe na yeye pia anatamani acheze Simba. Allan Okello amezaliwa Julai 4 mwaka 2000. Yaani ni mtoto 2000. Allan Okello ni mtoto wa 2000.
Mtoto 2000.
Mtoto 2000 ametokea Uganda na amefanya vizuri attacking midfielder. Amefanya vizuri sana, amechukua tuzo ya pale Uganda kama mchezaji bora mwaka 2019. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Ukiangalia namba zake za kushtua, 2017 hadi 2020 Allan Okello amecheza KCCA ya Uganda. Ameapia appearance yake kwenye mechi alizocheza mechi 68, Mwamba amefunga goli 28. Na huyu ni attacking midfielder, sio mshambuliaji. 2020 hadi 23 amecheza Paradou na akicheza mechi 33 akifunga goli 3 akiwa kama ni attacking midfielder. Lakini 2023 Mamba alikuwa pale Vipers ya Uganda. Unaona balaa lake. 2017 alikuwa under 20 ya Uganda pale, amefanya makubwa na karia yake kote huko alianza chini, kwa maana ni mchezaji ambaye ametokea kwenye academy, yani amepikwa vizuri.
Anadumu eneo gani?
Huyu ni mchezaji ambaye ametokea Kampala Capital City Authority, kwa maana ni eneo la kulelea vipaji.
Nafasi ambayo anacheza?
Anacheza attacking midfielder na yeye. Allan Okello anaweza kucheza eneo la namba 10 kwa usahihi, anatumia zaidi mguu wake wa kulia, una nguvu, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama left wing, anacheza kama right wing. Hizo ni namba tatu ambazo anaweza akacheza, pia anaweza akashuka chini akacheza kama namba 8. Kwa hiyo kwa nini Fadlu Davids akipelekewa majina ya vijana anavutiwa zaidi? Project yake ni ile ya long term. Kuna short term and long term.
Long term.
Long term yake ni kwamba yeye anataka kupata vijana ambao anaweza kuwatengeneza kwa mwaka mmoja au miaka miwili ikawa ni timu tishio zaidi. Sasa ukiachana na Allan Okello, kwa nini Simba wanatajwa kwenye maplaymaker? Ndio utashangaa. Usije ukasema waandishi wa habari wanazokuja pengine wanazotupenyezea au mawakala wanaopenyeza hizi taarifa kwamba sijui ni za kuuza wachezaji, la hasha.
Kwa sababu gani? Hizi taarifa of course.
Ni kwamba Simba wameshajua shida yao iko wapi. Simba hawana shida ya namba 8, wala hawana shida ya namba 6, wala hawana shida ya kiungo mkabaji, wala hawana viungo wa pembeni. Shida yao moja ni katika eneo la ushambuliaji. Tayari wameshampata Elie Mpanzu Kibisawala, atacheza mechi ya Kagera Sugar.
Sawa, vipi vipanzo vyake vinakamilika?
Tayari kesho anacheza Elie Mpanzu Kibisawala, ameshamaliza.
Kila watu wanasema ni usajili wa kubeti kwamba unaweza ukakiki ama kwa muda loka nje.
Hakuna baba ile mashine. Akibeti uje uniulize bwana. Ile mashine ile Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo tayari, kwa hiyo eneo la namba 10 ndio lina changamoto. Ndio maana pia mchezaji mwingine anatajwa hapa ambaye anatakiwa kwenda Simba, Ayubu Ben Mcharek.
Ayubu?
Ayubu Ben Mcharek. Huyu Ayubu Ben Mcharek ana umri wa miaka 27 huyu bwana.
Naye vipi? Yeye yupoje huyo?
Na yeye ni kutokea Tunisia. Yeye jamaa naye wanamhitaji, ametokea pale Club Union Sportive de Beguede. Ayubu huyu amebakiza mkataba wa miezi 6 pale katika klabu hiyo ya Tunisia, na anacheza namba 10, anacheza 11, anacheza namba 7. Simba pia wanaendelea kumuinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia wote hao wanaohusishwa ni namba 10. Sasa ndio ujue.
Unagundua
Wakati haya yanajiri, Jean Charles Ahoua anapaswa kujiuliza why naletewa watu kwenye hii namba 10.
na Joshua Mutale Budo.
Budo Mutale wana mpango wa kuachana naye kwa hiki ambacho kinaendelea kwake.
Mutale.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ni mchezaji wa kujitazama.
Bana sawa, Friji Bovu, tumechagiza sana kwa upande wa kuna Msimbazi Simba. Tuangalie kwa namna Young Africans eneo la goalkeeping. Kwanza kabla tujamgusia Prince Dube. Diarra mpaka hivi sasa taarifa ambazo zipo anaikosa namaliza, ataikosa michezo 6.
Umalize story wewe.
Kuna namna pigo ambalo limeanza kwa namna mechi ya kwanza kabisa Khomeiny Abubakar ameanza nayo. Friji Bovu, kwa namna alivyomchora kwa mechi ya kwanza, pengine wananchi kama wameanza kutoa matumaini kwa upande wake.
Khomeiny Abubakar, unajua kwenye maisha usionyeshe upande wako wa pili, ni mbaya sana. Yaani unaweza ukawa labda uko smart sana, uko perfect sana, halafu ukaonyesha upande wako wa pili kaka, ni hatari. Hata mke anaweza akawa anahekaheka sana. Labda alikuwa anauza baa, labda alikuwa na changamoto, anasimama barabarani pale Mori na kwingineko. Lakini anaweza akawa mke poa sana, mke wa maana sana akiwa nyumbani, mara baada ya kukaa naye sawa, sio?
Of course.
Kwa hiyo hata mchezaji unawezekana labda ulikuwa na mapungufu yako mengi, alafu ukapewa nafasi ukaharibu kidogo, watu wanaanza ku underrate, wanakushusha. Mfano Khomeiny Abubakar akiwa Geita Gold alikuwa bora, ameenda EF akawa pale Black Stars alikuwa vizuri. Wakati Diarra akiwa haumwi, nakumbuka ni mechi ya Namungo ndio alipata nafasi ya kucheza. Diarra alikuwa na kadi ya njano, sio? Lakini alionyesha ubora wake. Hajaonyesha madhaifu yake.
Of course.
Kwa sababu anajua Diarra hajaumia, yupo pale. Amesikia Diarra ameumia, anaweza akaa almost wiki 4, mechi karibia 6, chuma kimejiaminisha kwamba kinaweza kukaa pale, kimefanya uzembe na utoto hali ya juu jana.
Alitaonyesha ubora. Mechi 6 anazikosa.
Magoli aliyofungwa ilibidi sasa wachezaji wa Mashujaa, ule kocha wao Abdalla Baresi aanze kuwaambia kina David Ulomi, wewe cha msingi mwanangu lenga goli.
Tupige.
Lenga goli. Na kweli David Ulomi akalenga goli. La kwanza hilo. La pili, oya, lenga goli. Inapigwa mbali chuma, unashangaa mpira unapita tu hapa karibu yake. Kwa hiyo alionyesha uzembe wa hali ya juu, mashaka yameanza kwa mashabiki. Yanga inashinda goli 3 hat-trick, alafu unafungwa 2 tena.
Nafungwa 2.
Watu wangeendelea kuamka mapema, wangejua kupiga muda mrefu kwa mbali, huenda mechi ya Yanga ingekuwa ngumu sana jana.
Huenda mechi ingekuwa ngumu sana.
Kwa hiyo Khomeiny ni goalkeeper mzuri, siwezi kumdisrespect kabisa, ana uwezo mkubwa wa kudaka, lakini uzembe wake na udhaifu wake sasa hivi ni mashuti ya mbali. Kwa hiyo inabidi arekebishe katika eneo hilo.
Bana.
Eneo la goalkeeping kwa Yanga lazima afanye mabadiliko haraka sana.
Dirisha hili litakuwa na mchezo.
Diarra hii Diarra kuumia, kukosa mechi takriban 6 itaweza kuwagharimu.
Kuna bwana mdogo nje.
Nawaambia bana. Nawaambia hii Yanga za Kalimu iko siku hapa.
Na mechi kubwa nyingi sana.
Wanakutana mechi kubwa kubwa nyingi, timu zina attack kwa kweli, zinashambulia, zinakamia. Yanga anakanyagwa haraka sana.
Yanga anapaswa kuingia sokoni kutafuta goalkeeping. Na taarifa zako zipoje? Young Africans mpaka hivi sasa kwenye mchakato wako taarifa zipo kwamba kuna jina limetumwa la goalkeeping?
Yuko Ley Matampi.
Young Africans yupo Ley Matampi.
Ha? Ley Matampi anatajwa, yuko ametoka Coastal, Coastal wameachana naye. Wanamdai yule Coastal alikuwa anadaiwa na Lei, Lei anadai hela zake. Karibia miezi 3 amevunja pale mkataba. Yanga naambiwa anaongea na mawakala wa Ley Matampi aende pale akawe kama caretaker haraka sana. Caretaker wa magolikipa, maana njoo tusaidie. Na ukiangalia Ley Matampi ana uwezo huo wa kucompete namba na Djigui Diarra.
Of course.
Msimu uliopita alikuwa goalkeeper bora.
Goalkeeper bora.
Kwa hiyo ukiangalia uwezo wake anaweza kaenda akawasaidia Yanga. Mimi hawa magolikipa wazao wa Kisobokele wa Yanga mimi siwaamini.
Hivi Khomeiny ndo anatupa ule mjadala kwamba magolikipa wa kigeni wa nini, kwamba kulikuwa kuna ule mjadala kwamba magolikipa wa kigeni hawatakiwi kabisa.
Hayo moja tu. Ah wewe kwa Khomeiny alipodaka. Ah waje sasa tena hata wawili ikiwezekana.
Bwana sawa, tumalizie kwa Prince Dube bwana. Anaingia kambani mara tatu. Dube alihitaji goli moja kurudisha ile confidence yake ambayo watu walikuwa wanaitarajia kuiona.
Sio confidence. Dube hata angefunga na asingepita kwa mtumishi wa Mungu asingeendelea kutoboa, brother.
Kwamba Dube alihitaji.
Lazima upite kwa mtumishi wa Mungu uombewe, ufunguliwe.
Na kuna kitu uliongea kwamba alipita hata kwa Mwamposa, ilikuwaje? Kwamba ni kweli kuna picha kwamba Dube alikuja kwa Mwamposa.
Ukweli huo. Ni ukweli, ni kweli. Ni kweli. Yes, ni kweli. Why mimi nificha nini? Ni kweli. Aliwekewa mkono kabla ya mechi ya TP alikuwepo pale kwa Mwamposa na akaombewa. Ameenda anafunga. Anafunga mfululizo sasa hivi. Yaani Dube analiona goli sasa hivi. Yaani kwa maana Dube kama alikuwa amewekwa giza machoni akaribia goli, sasa hivi akiona ana goli hili hapa, Dube ana kasi, Ana receive, touch zake zinashawishi. Yaani Dube yule uliokuwa unamuona Azam, yule pale. Tena huyu ni mwingine sasa.
Kwa hiyo Dube mwingine
Version mpya. Kaka, Dube jana alikuwa anacheza na enjoy mpira, yani anakimbia kweli kweli uwanjani.
magoli mawili yamehusika kwenye move zote ambazo yeye mwenyewe pia amezianzisha.
Yes.
Pengine ni kitu cha ziada kama mshambuliaji, lakini pia nimesikiza interview ya Zaka za Kazi amesema kwamba wao hawahusiki kabisa kwa Dube kuto kufunga. Maswali kwa mengi sana kwamba Azam FC wanahusika.
Hawezi kuhusika Zaka na kitu gani bwana cha kumzuia Dube? Zaka yeye nani bwana?
Bwana Friji Boy, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako.
Hawezi kufanya kitu. Kwa hiyo Dube atafunga sana. La mwisho ni Yanga Afrika. Anahusishwa ilikuwa kabla Dube wakati Dube alikuwa afungi.
Nani mshambuliaji? Kuna mshambuliaji alikuwa anahusishwa.
Kuna mshambuliaji tayari, sio kuhusishwa, tayari alikuwa pale Jangwani anacheza kule.
Tumemuona hadi kwenye picha zilisambaa mazoezini.
Yule jamaa alikuwa Victown kule ashaanza mazoezi. Tukamnasa sisi tukamwona bwana Fahad Bayo.
Jina lake.
Bwana ni Fahad Bayo la Uganda lile. Yanga wakamalizana naye. Sasa bwana Dube afungi? Dube afungi. Hafungi. Hafungi. Sasa Fahad Bayo njoo mwanangu. Yanga amemalizana naye. Yaani yule mwamba ni swala la muda tu kuanza kucheza.
Nani anampisha? Jana Otos Baleke ama nani?
Baleke.
Ama Musonda?
Baleke tayari. Baleke anaenda zake na Mungu.
Na Mungu.
Yanga wana habari naye tena. Kwa hiyo Baleke inabidi akatwe, li Fahad Bayo liingie ndani.
Fadhali.
Wanataka kuongeza ma striker wenye nguvu ambao wanaweza wakafanya kitu. Kwa hiyo hapo hapo akatajwa Elvis Rupia. Wao wote na Simba kwamba oh Rupia Rupia Rupia.
Rupia si mnyama.
Yanga pia amehusishwa pale. Kama ambavyo Yanga amehusishwa na Jibril Sila, na Simba pia amehusishwa na Jibril Sila. Kwa hiyo awamu hii ni piga, piga kata funua. Lakini mwisho wa siku hii na hapa itawasaidia huko mbele mnakoondoka sasa hivi ndugu zangu mbele ya safari. Ni rahisi sana mchezaji kutoka Azam kwenda Simba kuliko mchezaji kutoka Azam kwenda Yanga. Kwa hiyo Yanga ana faida kubwa kunufaika na wachezaji wa Singida Black Stars. Simba ana faida kubwa kunufaika na wachezaji wa Azam FC. Sasa ni wao Yanga kuchagua. Tuendelee kunyofoa wachezaji wetu Singida Black Stars na je wana ubora? Sasa wale wote walioachwa na Singida Black Stars wanakimbilia Yanga Afrika. Ila wale ambao unaona wachezaji wa maana wa kutoka Azam wanakimbilia Simba.
Jina la Manula pia linatajwa kwamba huenda pia Young Africans kwamba anamendea mendea.
Hata Zimbwe ametajwa, kwa nini wanasema Manula tu? Yanga ametajwa hadi Zimbwe.
Zimbwe pia naye yupo katika hatiani ya Young Africans
Zimbwe unajua anaenda kumaliza mkataba, lakini tayari Simba habari nilizonazo, Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe wameshapewa mkataba mpya tena miaka miwili wanaendelea kuwepo.
Lakini Young Africans walituma ofa.
Yanga wanamtaka, watu wa chini chini wanamshinikiza Zimbwe bwana, tayari huko muda mrefu ndugu yangu njoo na huku. Lakini Zimbwe tayari Simba washamalizana naye. Kwa hiyo ukiona mchezaji mzuri yuko Simba, Yanga wanamtaka.
Bwana Friji
Wewe leo hii wachezaji waliotoka miaka hivi karibuni waliotoka Simba kwenda Yanga, piga hesabu utaona.
Wapo wengi sana Young Africans ambao kuna Chama, kuna Baleke, kuna Mkude, kuna Mwenda.
Hesabu basi wakati unaondoka.
Takriban ni watano hivi wanapita.
Uko vizuri, una kumbukumbu.
Bwana shukrani sana Friji.
Asante sana. Asante sana.